Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Nimeona kwenye hii video ya mwanadada Rita akiwa amevaa nguo ambayo ameitoa kwa Hamisa, ameitoa kwa Esma Platnumz. Nguo ambayo kaitoa kwa Esma Platnumz. Platnumz ambaye ni dada wa Simba la Masimba, wifi mtu, au sio?
Hi baby.
Hi.
Oh,
Wow, umependeza.
thank you.
Baibu yako umenunua wapi?
Ah, Esma Platnumz.
He? Umenunua tena kwa Esma Shop.
Yeah.
Mbona sijaona amepost?
Hapo hii no, hii toleo, yani haijavaliwa bado haijatangaza.
Ehe.
So, I'm the first.
Wow. So nice. So demure. You're so beautiful.
Yes, na nyuma inaonekana kama hivi
Wow. Nzuri sana.
na mbele.
Sasa hapa bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi, ambapo huyu akaja akasema uzuri yeye sio wa kwanza kupewa abaya na Esma. Yakasema pia kwamba ukiona mchepuko anahangaika basi ujue anakula matembele hali nyama. Yakasema pia kwamba mamangu aliwahi kuniambia hivyo. Yakasema pia kwamba anaumia mno, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba tulia atafute pesa, kwa sababu kwamba nilitaka kusema hili anataka kiki, anajua kwamba anajua anachochote. Yakasema pia kwamba umepigaje pigaje hapo, kwa sababu kwamba kweli kabisa anaonekana ana kiherehere fyu, hata tumpendi na masifa yake. Yakasema pia kwamba mchepuko kwa Diamond kaoa kwani. Yakasema pia kwamba mchepuko Zuchu ana mchepuko kwani Zuchu ana ndoa, anasema kakojoa kalale huko. Huyu akaja akasema kwamba akasema naingia ni rekodi, kwamba akasema naingia ni rekodi, niulize na hivi hii nguo nimevalishwa na nani? Asa kwamba mdangaji hana kaba. Yakasema kwamba we matukio yote umeyajuaje? Yakasema pia kwamba tulikuwepo Dazu wakati wanajipanga, kiufupi hawashtui. Yakasema pia kwamba kabisa shobo zimemzidi huyo. Kwa sababu kwamba sio classic kivile hata ashtui. Yakasema pia kwamba ndo mchambe hivi jamani, kwa sababu kwamba anajibebisha tu kutafuta soko, baibui lenyewe la hovyo hovyo halina hadhi. Yakasema pia kwamba kabisa mno, kwamba kabisa mno hata kidogo, hata kwa mbali, samahani lakini. Yakasema pia kwamba mbona wa kawaida sana tena wa kienyeji. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi na kinyaa nikiona sitakiwi, yani kwamba mimi na kinyaa nikiona sitakiwi, yani anaonekana huyu binti hana akili. Yakasema pia kwamba unajuaje kama hatakwi? Mbona unakuwa mgeni wa wanaume jamani? Yakasema pia kwamba mwanaume mtu anampenda huwa hana shobo kama huyo. Kwa sababu kwamba inategemeana na mtu mwenyewe ila wanaume huwa wana siri nzito sana. Mchana nakwambia simpendi mie, mchana nakwambia simpendi mie yule, maneno tele, usiku wanakuwa wote, asubuhi bibi anaamka, kwamba asubuhi bibi anaamka anakufanyia mbwembwe, sijui unaelewa. Yakasema pia kwamba mimi ninavyoona hii ni kiki tu, wanataka kutoa wimbo. Kwa sababu kwamba kama hujui tabia ya Diamond Platnumz huwezi kuelewa huu mchezo. Kwa sababu kwamba wanawake tunabadilika badilika sana kama vinyonga yani. Hapo mbona ni wa kawaida tu, bora hata Zuchu anaimba anashawishi. Yakasema pia kwamba sio wa kawaida, huyu ni mbaya, alafu anaonekana ananuka mdomo. Yakasema pia kwamba hivi hii ya mdomo mnaitwaga wapi jamani? Kwa sababu kwamba anahangaika jamani kama mtu kapoteza shiringi kwenye nyasi. Yakasema pia kwamba muhusika amekaa kimya, sisi wanawake bwana tunabaki kutukanana tu. Huyu binti mpaka anapata confidence ya kuposti na kumtaja Esma, mjue kuna anayempa kiburi cha kufanya hivyo, sio bure. Yakasema pia kwamba anataka mwenyewe kutukanwa, kwa hiyo apewi pole mwenye kiranga.
Kwa sababu kwamba ukiona mchepuko wa mume wako anahangaika, ujue huko anapigana na kitu kizito. Anavonyoshwa kwamba anapigana na kitu kizito, ananyoshwa. Sasa tulia, ule nyama, jiamini. Yakasema pia kwamba kabisa ise, kwa sababu kwamba mtu anakunyima kodi, anakutukana live, anashindwa hata kukutetea na kukuletea maembe, bado unajipendekeza kwake. Yakasema pia kwamba hawa ni madanga tu, hawanaga aibu, kwa sababu kwamba wote wamepigwa vitu vizito, maana hakuna wa halali hapo kati yao, sio Zuchu sio Rita, wote ni changamoto. Huyu akaja akasema pia kwamba kibolingo kimesimama juu ya kwamba kibolingo kimesimama juu kama mihogo ya Pemba. Yakasema pia kwamba wala hashtui, mwambieni atulie, tunamuona akachanganyikiwa. Yakasema pia kwamba huyu hata mimi nimemzidi, ni vile makeup za kina Nicole kwamba na vile makeup za kina Nicole zinambeba. Huyu hata mimi ni mrembo jamani. Yaani hapo ni snap live je. Yakasema pia kwamba ukweli usemwe tu, huyu dada ni wa kawaida sana, wala hana maajabu yoyote yale. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaendana na Diamond cause hata Diamond Platnumz pia hana maajabu yoyote. Kwa sababu kwamba umeona yani hata kama ana mke mwenzie hashtui. Yakasema pia kwamba hapana, hakuna cha kushtua wala nini. Yakasema pia kwamba huyu Rita ndo amekubalika ukweni eh? Huyu akaja akasema pia kwamba nani kakwambia jidanganye. Yani Diamond Platnumz anaacha pisi kali kwa ajili ya kile kinyago cha Kizanzibari se kweli uchawi upo. Huyu akasema pia kwamba wewe si umchukue. Simba alikwambia ako na njaa ya hawa wadangaji. Kwa sababu kwamba wakati we mwenyewe ndio haya bwana. Huyu akasema kwamba wakati we mwenyewe huyo Simba unamtamani, simu yako ikiita tu unakimbia. Yakasema pia kwamba alafu kumbe ni kabaya haka kabinti, mimi nilikuwa bwana nakaona kazuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kama kuna mtu anakusifiaga kuwa wewe ni mzuri basi kwamba basi huyo mtu ni mshamba wa mwisho. Yakasema pia kwamba amekataliwa mbele ya kadamnasi. Ukiona kwamba ukiona mchepuko wa bebi wako anajitutumua sana, ujue hakuna jambo, matunzo hakuna huko. Aise.